Kifoni.
Hello? Hello Mason. Hello? Hello, nakusikia. Akina nani, mambo vipi?
Kifoni. Katika tasnia ya burudani inaaminika kuwa shabiki ni jaji namba moja ambaye anaweza kujaji kipi bora na kipi kisicho bora. Hivyo basi majaji wa Centano wanaamini kuwa Centano ndiye mmoja kati ya wasanii ambao ana uwezo mkubwa wa kuweza kuandika mashairi, lakini pia na kuweza kumeneji melodi zake, kuwakonga watu nyoyo na kuwafanya waweze kuvutiwa na kazi anayoifanya. Lakini Centano amekuwa akiwa anasuasua, yani hawezi kukaa kwenye game na kuit kabisa kufanya kazi harakati zake na kufanya shows nyingi na nini kutokana na uwezo alionao. Hivyo mashabiki wamekuwa wakijiuliza sana swali hili hapo na kuhitaji majibu kutokana na kwamba wanaamini kwamba Centano ni msanii ambaye angeweza kuwa zaidi ya wale ambao wameweza kumtangulia kutokana na kipaji alicho nacho. Siku sita kuweza kumtafuta Centano kupitia Kifoni ya Dibash TV ili aweze kuweka wazi ila hapa. Je, ni yeye mwenyewe, ni management ama ni media ndo zinazofelisha?
Nafikiri kitu cha kwanza nafikiri ni kwamba cha kwanza sina management. Kitu cha pili pia bado media hazisupport hivyo, kwa sababu kila media utakayopeleka kazi wataanza kukuuliza habari za management na vitu kama hizo. Lakini so far nafikiri kitu kikubwa zaidi ambacho kinanifelisha mimi ni ile mtaji wa kuinvest kwenye kazi zangu, kwa sababu kwanza sina management, kwa hivyo inabidi niwekeze mwenyewe nguvu yangu mwenyewe. Wakati huo huo bado mi sitegemei kuwa na kazi nyingine zaidi ya muziki. Kwa hiyo ndio maana sometimes nakuwa slow kwenye kuachia kazi, kwa sababu napenda nikiachia kazi yangu nisubiri niletee feedback ya kutosha, nipite pale ambapo nimeinvest ili niweze kuinvest kwenye kazi inayofuata.
Kwa hiyo umesema media hazisupport, zinahitaji uwe na management. Sio kwamba labda ni pesa wanahitaji za chini chini ili uweze kuwapa wa play ngoma zako. Ni management ndio inayosababisha wasiplay ngoma zako.
Sifikirii sana kama ni hivyo, kwa sababu so far huwa sielewi wao media huwa wanafaidika na nini kufanya kazi na msanii ambaye anakuwa ana management. Sijai kujua hilo, na kwa sababu pia mi nimewahi kukaa kwenye management lakini hatukuwahi kufanya kazi yoyote kipindi niko kwenye management. Kwa hivyo kwa swali hilo siwezi nikajua chanzo ni nini, kwa nini wanahitaji management.
Kwa hiyo bado uko Imagination Sound.
Mimi niko Imagination Sound, yes.
Imagination sio kwamba ndo management yako ama record label ambayo ndo wanaosimamia kazi zako.
Imagination Sound ni studio tu ambayo ni ya kwangu mimi pamoja na Moko na watu wengine ambao tumeamua kujiunga pamoja kutengeneza kitu kinaitwa Imagination Sound, lakini so far Imagination Sound bado haijawa lebo, imebaki tu kuwa record studio tu.
Kitu gani ambacho kinaifanya isiweze kuwa lebo? Kwa sababu wasanii ni wengi ambao wanafanya kazi hapo na wanatamani waweze kusimamiwa kazi zao na studio hii hapo.
Kitu kikubwa nafikiri ni connection ambazo bado tunazitengeneza, bado hazijafikia na hisi kile kiwango cha kusema sasa tunaweza tukaanza kumiliki wasanii, kwa sababu naamini kabisa ukishafikia sehemu ya kuitwa lebo unatakiwa at least uwe na mitaji ya aina zote mbili, kwanza mtaji wa connection, pia mtaji wa pesa. Yeah. Kwa hiyo hivyo vitu viwili nahisi bado sisi bado hatujaweza kufikia kuwa navyo.
Kwa hiyo ina maana nyewe mnafanya mziki tu peke yenu, mnafanya mziki peke yake, hamna labda kazi ambazo mnazifanya nyingine za kuweza kuingiza kipato kupush mziki wenu.
For sure, unajua mi binafsi nachukulia muziki pia kama ni kazi, na so far kwangu mi nachukulia kama ndo kazi kubwa. Kwa hivyo kazi yoyote ambayo ni kazi lazima utakuwa unapoteza muda mwingi kwenye hiyo kazi kuliko sehemu nyingine yoyote. Kwa hivyo hatuna kazi nyingine ambayo tunategemea zaidi ya muziki, sisi ni muziki tu.
Show zenu mmekuwa mkizifanya kwa mfumo gani? Mbona hamwendi mikoani kufanya show na nini? Hatuwaoni mkisogea kwenye mikoa tofauti na maeneo tofauti kupiga show kama studio yenu ama combination ambayo mmeweza kuiweka tayari kama jina la studio yenu. Pengine tungeona combination yenu inakuwa kama inazaa matunda ya kuweza kufanya show tofauti maeneo tofauti, na ikawa ni sababu ya nyie kuweza kupushi kazi yenu hii hapa ambayo mna malengo nayo makubwa.
So far ni kwamba show kwetu bado sio target kwa sasa. Kwa sasa hivi bado tumejikita zaidi kumtangaza producer ambaye ni Mocco Genius, kitu ambacho naona kwa kiwango fulani kwa mwaka huu tumefanikiwa kiasi, sio sana na vile ambavyo tulilenga sisi Kwa hivyo nafikiri hilo swala la show litakuja baadaye, kwa sababu hata hivyo hatufikirii sana kufanya show kwa mifumo ya show hizi zinazofanyika na watu wengi. Sisi tunachukulia kama show ni platform mojawapo ya kujitangaza. Kwa hiyo hatutegemei tu kwamba tutakuwa tunafanya show kwa sababu tu ya mtu kuingiza kipato moja kwa moja. Kuna mambo mengi sana ya kufanya kwenye show. Kwa mfano, unaweza kuwa una brand labda biashara fulani, lakini kwa kutumia show, kama vile labda ambavyo unaweza kuona makampuni ya vinywaji yanatumia wasanii kwa ajili ya kutangaza bidhaa zao, na sisi pia tunafikiria kuwa na kitu kingine ambacho ni cha pembeni, ili tukienda kwenye show tu tusitegemee viingilio na vitu kama hivyo.
Hofu iliwajaa watu baada ya kusikia ukitoa kibao ambacho kilikuwa kinasifia redio ya Diamond Platnumz, yani Wasafi FM, na ikaonekana ni kama unainyapia nyapia hivi WCB. Vipi, ni kweli una matamanio ya kufanya kazi na Diamond Platnumz?
In fact ni kitu ambacho kila mtu angetamani, kwa sababu so far kwa sasa hivi ukiuliza lebo yenye nguvu kubwa kwa East Africa hii na kati, huwezi kuacha kuitaja WCB kama namba moja. Kwa hiyo nafikiri ni ndoto za wasanii wengi sana kufanya kazi chini ya Diamond Platnumz, lakini so far kwangu mimi ndoto kubwa haikuwa hiyo. Ndoto kubwa kwangu ilikuwa ni kujaribu tu kutengeneza connection kubwa, na kwa kufanya kitu hicho nafikiri pia nimefaulu kwa kiasi fulani.
Kwa sasa hivi Wasafi ganda la ndizi kuingia.
In fact pako hivyo kwangu mimi ninavyoona.
Majibu yamekujaje kwanza ile ngoma yupi kapita? Make yako ilionekana ni kali kuliko za watu wengine. Ikoje hiyo?
In fact mpaka sasa hivi mshindi, kwa sababu yeye Diamond mwenyewe alitangaza kwamba watatakiwa washindi watano, ambapo mshindi wa kwanza atakuwa ni atasainiwa lebo pale WCB. Lakini pia washindi wengine watano wangeweza kuzunguka na show za Wasafi Festival, kitu ambacho tunaona kabisa kwamba mpaka sasa hivi hakijafanywa, lakini hatujui kwa nini. Lakini pia nafikiri ni kwa sababu ya changamoto ambazo festival yenyewe imekutana nazo. Kwa hivyo mpaka sasa hivi tunazidi kuambia kwamba tusubiri, na uzuri tu kwa kudokeza tu ni kwamba mimi ni mmoja wapo kati ya watu ambao wako ndani, japo siwezi kujua ni namba ngapi.
Okay. Kwa hiyo una matumaini pengine kama ikitoka na ukasainiwa itakuwa ni jambo ambalo litakuwa kama umetimiza ndoto zako hivi.
In fact ndoto zangu sio kusainiwa WCB. Ndoto zangu kubwa mimi ni kuendesha mziki wangu mimi kama mimi. Hicho ndo kitu kikubwa zaidi kwangu. Kwa hivyo kitu ambacho nakitarajia kwenye kusubiri hiki kitu ni kwamba ningehitaji tu nizidi kuongeza imani kwa Watanzania, wajue kabisa kwamba mimi ninachokifanya ninakiamini na nakipenda na nakiweza vile vile, kwa sababu so far mashabiki wengi wa Tanzania wamekuwa na ile kasumba ya kufikiria kwamba mtu fulani akishasema mtu fulani mkali, basi ndipo wanapoanza kumwamini kuanzia hapo. Kwa hivyo najaribu kupita pita huko pia.
Umekuwa ukisapoti wasanii wenzio kwa kuposti nyimbo zao kwenye akaunti yako ya Instagram, lakini wao hawakusapoti. Unahisi ni sababu gani inapelekea hivyo?
Mimi binafsi kwanza kabisa mimi nafanya muziki kwa mapenzi na upenda ni muziki. Kwa hivyo so far mimi huwa na post, hata kama mtu hajaniomba ni post, nikipenda kitu chako nitapost, na kama sijakipenda basi nakikaushia tu hata uniombe. Kwa hivyo hata mimi muziki wangu unavyoupeleka ni kwa namna hiyo hiyo, kwamba mtu ukijisikia kupost kazi zangu na zimekupendeza unaweza kusupport na kuweza kunifikisha sehemu fulani. Ukiona haifai kuwa hivyo basi unaacha. Lakini so far mimi niseme kwamba nahisi watu wengi wananisupport kuliko mimi hata ninavyowasupport, na watu wengi watakuwa wananidai sana kitu hicho. Kwa hiyo ndio maana sometimes huwa najitahidi sana kushare kazi za wasanii wangu kwenye page, ili at least, kwa sababu unajua page yangu kwamba kuna wasanii wakubwa au watu wakubwa wa media ambao wanafollow, wanaweza kaona pale wakagundua kwamba kuna vipaji vingi sana mtaani kuliko hivi vitu ambavyo wao wanavifahamu au ambavyo vina trend.
Ulishawahi kukutana na Diamond pengine mkakaa meza moja?
Yeah, in fact several times mimi nimekaa na Diamond mara kadhaa.
Kitu gani ambacho umekuwa ukimuomba mara kwa mara?
In fact Diamond sio mtu tu ambaye unaweza kumuomba chochote. Ni mtu ambaye kimsingi ni kwamba ni mtu ambaye yeye mwenyewe anajua ni nini anahitaji. Kwa hivyo ikifikia sehemu akahisi anakuhitaji, basi yeye mwenyewe tu ataona. Yaani ni mtu ambaye anasubiri aone kwanza wewe mwenyewe una juhudi zipi kuliko kusema utamuomba, kwa sababu so far ni mtu ambaye mimi najua kabisa atakuwa anaombwa na watu wengi sana. Kwa hivyo mimi sijawahi kukaa chini tukamuomba kitu chochote, isipokuwa niliwahi tu kumuomba kitu kingine ambacho ni tofauti na muziki, japo kiko ndani ya muziki. Kipindi wakifungua Wasafi, ilikuwa ni wasafi.com nafikiri. Nilishare baadhi ya idea zangu na nashukuru kwamba alikubali na akazifanyia kazi na matokeo yakawa chanya.
Okay, sasa kazi mumeachia kazi mpya na kazi yako imeonekana pia kupokelewa vizuri, lakini Kwa nini au uzipeleki kazi zako hata kwenye media ndogo hizi hapa?
Yes.
Ina maana media zote za Tanzania zinahitaji management.
In fact hazihitaji. Kwanza kabisa kuna kazi mbili ambazo zimeachiwa. Kuna kazi ya mimi na Moni Central Zone pamoja na Country Boy. Hiyo na imani iko kwenye media zote Tanzania, na nashukuru kwamba wanaipa sapoti kwa kiwango ambacho wao wameweza. Kuhusu kazi nyingine ambayo imeonekana inatembea sasa hivi ya Happy New Year, huo ni wimbo ambao mimi niliufanya mwaka jana, lakini haukwenda kabisa. Lakini nachoshukuru Mungu ni kwamba wimbo huo una siku mbili tu za mwaka za kuishi, kwa hivyo umekuja tena kujirudia mwaka huu na umekuwa na feedback nzuri zaidi. Lakini ni wimbo ambao ulitolewa mwaka jana mwezi wa 12 tarehe 29 nafikiri.
Na basi ni vyema zaidi. Na ni kitu gani ambacho pengine unataka uwape mashabiki zako kuwaondoa hofu, kwa sababu wamekuwa na hofu sana kuona kwamba pengine labda utalalia upande fulani na uweze kuachana na mziki, ama itakuwaje pengine labda utaweza kuachana na mziki kabisa kutokana na kwamba sapoti imekuwa ni ndogo sana, umekuwa haufiki ile hatua ambayo inaendana na kipaji chako ama uwezo ulionao.
Mi kitu cha kwanza ambacho naamini ni kwamba pale ambapo nilipo mimi ndipo ninapostahili kuwa kwa wakati huu. Watu ambao ni wananisikiliza mimi, hao ndo watu pekee ambao wananifanya mimi niendelee kuwepo hapa. Centano nimekuwepo toka 2012 nafikiri nimeanza kuhaso kufuatilia mziki kiundani, na niseme kwamba sitoacha mziki kwa sababu tu ya media au vitu gani. Nitaacha mziki pale ambapo mimi mwenyewe nimejiwekea malengo. Mimi mwenyewe najua kwamba kuna wakati fulani ikifika nitaacha mziki, iwe unanilipa ama unilipi. Lakini kwa sasa hivi ni watoe wasiwasi kwamba Centano sina mpango kabisa kwa sasa hivi, siku za karibuni, sio ndani ya miaka hii 10 kuacha mziki, yani bado nipo sana.
Kati ya kuandaa mziki na kuimba, unapendelea kitu gani hapo?
Napendelea kuimba zaidi kuliko kuproduce, na ndio maana unaweza kuona kwamba sifanyi sana, sikuwa si release sana production kuliko kuimba. Ninapenda zaidi kuimba kuliko production, na hata wakati nikijifunza production, lengo kubwa ilikuwa ni kupunguza ile usumbufu na producers.
Okay, Centano.
Yeah. Naam.
Bwana, nashukuru sana kwa support yako na nina imani kama nikihitaji kitu kingine pia nitakupigia ili tuweze kuchonga zaidi kuweza kuwaondoa hofu tena mashabiki zako. Na imani wameweza kukaa fresh na wataelewa kitu gani ambacho kinaendelea.
Karibu sana boss.
Alright, no much to say. Huyu hapo ni Centano na amezungumza mengi ndani ya exclusive interview ya Dibash TV kupitia kipindi chapa cha Kifoni ambacho kinakutanisha mastaa tofauti. So cha kufanya ni kusubscribe kisha ukabofya alama ya kengele ili uweze kuwa unapata notification kila inapoingia exclusive interview kama hii hapa. Zaidi ni wewe mwenyewe tu kuweza kujiunga nami. Chill up, don't go nowhere. My name is Dibash. Unaweza kunicheki Instagram, napatikana kama Dibash Hussein, DBASHHUSS. Itakuwa fresh tukikutana pale. Chill out. Kifoni.